Bebi, asubuhi yote hii unaenda wapi?
Nina mishe zangu.
Ina maana hizo mishe zako sipaswi kuzijua?
Utazijuaga tu.
Afu mme wangu, kuna jambo naomba nikuulize.
Jambo gani?
Jana uvunguni niliviona viatu vya mwanamke, ni vya nani?
Oh, vile. Huwa navitumia wakati ninavyokuwa na deki, ndio huwa navaa vile viatu.
Yaani mimi kwenda kusalimia nyumbani, wewe ukanunua na hivyo viatu?
Ndiyo mke wangu, havina kazi nyingine zaidi ya hiyo. Hata wewe utakuwa unadekia hivyo hivyo.
Alafu na kile kitenge mbona sio changu?
Oh baby, yaani mambo yalikuwa ni mengi sana. Yaani kile kitenge nilikinunua kwa ajili ya kuwashia moto, yaani moto ulikuwa hauwaki bila ya kile kitenge.
We mwanaume sio bure. Nimeona hadi taiti ya kike, sijui ilikuwa na kazi gani.
Yaani mke wangu, unajua mimi nilikukumbuka sana. Kwa hiyo nikanunua ile ili niwe navaa kwa ajili ya kumbukumbu.
Du, kweli mtihani. Na ile blazia.
Unajua mke wangu, hii nyumba ina matatizo sana. Yaani usiku nilikuwa sipati kabisa usingizi. Kwa hiyo nikaamua kwenda kwa Dr. Kapanya. Akaniambia mapepo yakija kunitisha na mimi niwe nayatisha. Ndio nikanunua blazia kwa ajili ya kutishia mapepo, yaani yakija yaone kama vile mwanamke mwanaume achanganyikiwe.